Lingine.
Mwananchi, bwana wewe. Mwananchi leo linaandika sukari kivumbi, watu wapanga foleni kununua.
Na bwana
Bwana.
Ndugu Bashe, bado sukari imekuwa kivumbi huko.
So Basha
Nimeona Bashe inabidi sasa utoke tena.
atoke tena.
Kwa sababu hii nimeona Mwanza, kusema kweli hali mbaya.
Mbaya sana.
Nimeona Mwanza foleni yake ile. Clip ile uliona?
Yule bwana anasema fika saa 11 asubuhi, muda ule anaongea saa 9 alasiri.
unamnukuu mtu aliyoyasema sasa.
Ala 11 asubuhi.
Anasema yeye kafika?
Au ni wafanya biashara, sio mtu anataka kilo moja, hao ndio wanaenda kuuza sasa.
Bwana. Au wewe bwana wewe.
Wameenda kwa yule supplier mkuu, bwana Shah, si Shah.
Ehe. Ehe.
Wamekaa tangia 11 alfajiri. Imefika saa 9 pale bado hawafahamu.
Heka heka.
Eka eka.
Bwana.
Hata robo, hata mfuko mmoja hujatoka.
Na samani kidogo mimi niulize swali.
Ehe.
Sijui nitakuwa nimekosea, mtanisahihisha.
Ehe.
Si meli zilitiwa nanga mpaka kwa dharura hapa.
Ndio nikasema Bashe aitwe. Kwa sababu sasa yule mzee
Azungumze labda kama ila itoshi labda.
Wala msinichi jamani Bashe.
dokta kwenye hili sijui kama anakujitetea. Dokta kaja akatuambia hapa na tukashangilia kweli, na akatuonyesha video ya meli
Ndio.
Zinavyoshusha.
zinavyotia nanga.
Na kama itoshi juzi hapa dokta ilibidi aende mwenyewe kwenye bandari akazungumza pale na mzigo.
Nimeona? Umeona meli zile?
Sasa sijui mahitaji yamekuwa makubwa kuliko au usambazaji umekuwa sehemu
Kwa msambazaji umekwama sehemu.
Au tunafitiniana.
au kuna hujuma.
Ndio nimeziita fitna.
Ndio fitna.
Tumeuliza lakini na si binadamu.
Tunauliza tu. Maana katika hali ya kawaida bei ya sukari, Mwananchi la leo limeandika ni mfupa ulioishinda serikali, inauliza.
Swali.
Manake lile la neno ulanguzi hapa ali apply tena.
Yani
Wewe sikia, kama hutaki sukari, kama unataka sukari ndio hiyo bei. Kama hutaki ondoka. Hiyo sema kwamba bei elekezi, kiukweli
Basi.
Ndio.
nikiri kwamba hakuna bei elekezi.
Na mimi siku hiyo tunazungumza hapa, tunaunguruma hapa bei tunazitaja na nini. Mtu mmoja akanifuata mtaani baadaye akaniambia, bwana Chumvi, ile bei ile bwana alikuwa anazungumza ndio bei inayotakiwa, wana uhakika na hiyo, kwa sababu huku mtaani tunanunua kwa bei ya juu bado. Akaniambia, nikamwambia wao wana uhakika wanachosema.
Wao uhakika wanao, utekelezaji sasa.
Akaambia bwana, huku mtaani bado tunanunua. Sasa Mwananchi leo limeandika kama ni mfupa ambao linauliza kama ni mfupa ulioushinda serikali. Hilo ndio swali ambalo linaumiza vichwa vya watu wengi nchini baada ya kuendelea kupanda kufikia shilingi 6,000 kwa kilo katika baadhi ya mikoa licha ya kutangazwa bei elekezi nchini. Yaani bei elekezi imetangazwa
Nadhani sasa analolisema Ando na mimi nijaribu kuungana naye atuambie ili swali la kwenye Mwananchi.
kwamba waziri mwenyewe atoke sasa.
Mwananchi limeulizaje?
Mwananchi, Mheshimiwa Waziri Bashe, linauliza bei ya sukari ni mfupa ulioishinda serikali?
Anayepaswa kujibu ni nani?
Bwana wewe tena mbona unatuuliza kama
Usimtaje huyu.
Basi.
watoto wa darasa la 4 bwana?
Hii si shughuli
Hili si swali ambalo bwana, hii si la
ya Hussein.
Namaanisha
Hussein bwana.
Hii shughuli ya Hussein.
Si shughuli ya Hussein.
ndio mwenye dhamana yake hapo.
Sheikh Hussein anatakiwa atoke azungumze.
Hussein. Sheikh Hussein sio yake.
Unatuuliza sisi wazee wenzio bwana, rafiki yangu bwana.
Shughuli ya Sheikh Hussein.
Nimetaka kujua jamani.
Mzee wa TBT.
Nasema basi.
Atoke atujibu.
Kurasa za magazeti.